Ngoma ni kama imekuwa ngumu vile, tuambie ilikuwaje?
Ya ngoma ni ngumu kiufupi, kwa msimu huu tumefeli, tujipange kwa msimu ujao. Hatuna namna, tumepoteza pointi 1 jumla kwenye mechi 4, pointi 1 nyumbani. Yaani hatuna tena cha kupambania. Tujitulize, tuangalie katika mashindano mengine yaliyobaki.
Kwenye grupu peke yenu mna alama moja, pengine ndio imewavunja moyo kabisa.
Imetuvunja moyo sana. Kwanza tulianza kwa kutangulia kwa goli 2-0, mwisho wa siku nafikiri kama sabu zimeenda kutuumiza kidogo. Namba 6 kiungo kimetoka pale. Sidhani kama yani tumeliona pengo la nani I mean Kagoma na Nangu walivyotoka, yani tayari timu katikati ilikufa. Tumeingiza maingizo mengine lakini hayakuweza kutuletea matunda. Mwisho wa siku wakaweza kurudisha goli zote mbili, tumetoka 1-1, na ukizingatia tulikuwa hatuna pointi yoyote, tumetengeneza pointi 1 katika mechi 4, mechi 2 nyumbani tumeweza kufungwa 1, tumesuluhu 1, mechi 2 away tumepoteza zote, hakuna namna. Yani kiufupi kwa msimu huu ndo tumeumaliza mwendo.
Kiwango pengine unakizungumziaje cha wachezaji wapya?
Kiwango cha wachezaji wapya wanajitahidi, lakini bado lazima tutengeneze namna ya kuweza kukijenga kikosi. Kwa msimu huu kikosi tumefeli kwa asilimia kubwa. Katika mashindano ya Champions League Simba Sports Club hatujazoea kupata pointi 1 katika michezo yote minne ikiwemo michezo miwili nyumbani. Tunaamini katika dimba la nyumbani ndio dimba muhimu sana kwa Simba kuweza kutengeneza pointi zao, lakini mwisho wa siku kwa msimu huu tumepoteza na hatuna namna. Hata tukianza kulaumu sana tutalaumu wote, lakini mwisho wa siku tumefeli. Yani kiufupi tumefeli. Tujipange upya, tuangalie mashindano yalobaki na kwa msimu ujao tuje vizuri zaidi. Nafikiri usajili yani ufanyike kwa viwango vikubwa zaidi. Simba tumefeli kwa asilimia kubwa sana, hatujazoea.
Umekubali msimu huu hata robo hamkanyagi.
Wewe binafsi ni shida gani ambayo umeiona?
Robo ni ngumu, ni ngumu. Yaani hata ukishika calculator ukiileta bado haiwezi kuja kwa haraka haraka. Haiwezi kuja kabisa.
Hata ukiwaombea wapinzani wako pia.
Hatuwezi kuwaombea watu ambao wanapambana kwenye mashindano yao. Sisi kwa nafasi yetu tumesha feli. Kama umefeli wewe ni umefeli tu. Huyo mwenzio angalie namna gani ya kufanya. Kama yeye atapambana ni yeye, lakini sisi tumefeli.
Pengine kitu gani hasa ambacho kimewakwamisha hasa katika mchezo leo?
Kilichotukwamisha ni kutengeneza nafasi nyingi, mwisho wa siku tunashindwa kuzitumia. Unashinda goli 2, unashindwa kuzuia jinsi gani ya kuweza kumaliza mchezo wako. Tumeshinda goli 2 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeona sabu zilizofanyika. Uzembe umetokea, mistake kadhaa zimetokea, tumeweza kupoteza mchezo. Tumeona nafasi ya Kagoma ilikuwa muhimu sana katika timu. Wengi wanasema Kagoma anacheza back pass, lakini mwisho wa siku kwenye kiungo huwa anakituliza pale katika namba yake 6. Lakini pengo la Nangu pia limeonekana. Nangu ameweza kuumia, ametoka katika mchezo. Kwa hiyo tukatoka kabisa kwenye reli. Wametufunga yani goli ambazo yani ni nyepesi na ni rahisi sana. Lakini tungeweza kuangalia namna gani ya kufanya kwa zile goli 2 tulivyoshinda. Mwalimu angekuja na mfumo namna gani wa kuzuia au kuangalia kiungo pale katikati kinatulia vipi. Tungeweza kuhimili zile goli 2, lakini unashinda 2 unarudishiwa 2. Simba katika mashindano ya Champions League sio mazoea yetu. Yaani huu ni hatujazoea, huu ni ugeni kwetu na ugeni huu umetupa pengo kubwa kama wana Simba.
Hamjazoea hivyo.
Tumeumia, tumeumia, tumepoteza. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tujipange upya. Tukubali kwamba kwa msimu huu katika kombe la Champions League hatuna kitu cha kujivunia.
Ila NBC bado mna matumaini ya kufanya vizuri.
NBC tuna matumaini makubwa sana, lakini matumaini hayo ni kikosi kitulie, lazima tutulize kile kikosi.
Bado mpaka kikosi kitulie.
Maingizo mapya ni mengi, waliopo wenyeji nao baadhi wapo, lakini combination bado haijawa bora zaidi.
Baby Mary, mlikuwa mnaeleza kwamba Chama ndio mchezaji ambaye kwenye mashindano haya ni hatari sana. Tumemshuhudia kwenye mechi ya ligi kuu, lakini mechi ya kwanza kule alicheza kule tumeona performance yake. Vipi kwa upande wa leo, unaweza ukazungumzaje? Kuna kitu ambacho amekiongeza kwenye timu na pengine aendelee kupewa nafasi?
Kwa upande wa leo nafikiri ni kidogo alichokiongeza. Chama kawaida yake waga ni mchezaji ambaye anatuliza timu mara nyingi, lakini kwenye mchezo wa leo tumeona combination aliyoanzisha mwalimu huenda haikuwa fiti zaidi kwa upande wa Chama, lakini mwisho wa siku ana umuhimu wake katika Simba na tumeona hata katika mchezo uliopita kuna kitu fulani ameonyesha. Katika michezo inayokuja wachezaji wanavyozidi kuungana, Simba imekuwa ni timu ambayo kwa misimu ya hapa karibuni inavunja sana timu. Unapovunja timu huwezi kutegemea kwamba ukaijenga kwa wakati mmoja ule ule, lazima utegemee kwamba lazima udondoke, ujiandae namna gani ya kuinuka chini. Sisi tunatumia nguvu kubwa kuinuka, lakini ile nguvu kwa wakati huu bado haijatusaidia. Kwa hiyo lazima tuamue sisi tumedondoka, na tumedondoka kwa namna gani? Tumekuwa tukisajili wachezaji wengi lakini hawajatupa yale mahitaji ambayo tunayatarajia. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tumeanguka, tunahitaji kuanza taratibu na kurudi katika ule ubora wetu. Na unarudije katika ubora? Lazima huwe mpole.
Huwezi kuforce, tunavyoforce ndo tunazidi kuharibu zaidi, na ndio maana unaona leo katika mchezo wa leo mwalimu anajitahidi kuingiza wachezaji wengi, kina Mpanzu, kina nani, lakini mwisho wa siku amekuwa na wachezaji ambao hawezi kutuzalishia matunda. Kwa hiyo lazima tuwe wapole, tutulie, tuangalie namna gani ya kurudi katika mfumo uliokuwa bora. Simba imekuwa ni mbovu sana katika misimu ya hapa karibuni, na sisi wachezaji wengi wenye majina makubwa, ila hatujui shida yetu iko upande gani. Viongozi wakae chini waangalie tatizo liko upande gani ili tuweze kurudi katika mfumo uliokuwa bora zaidi.
Shukrani sana Baby Mary.
Thank you.